Zaidi ya waumini 1800 wamehudhuria kambi la kiroho la shule ya awali na msingi Kongowe maarufu kama CAPS, ambapo shule iliwakaribisha wazazi kushiriki sadaka za shukrani kwa ajili ya watoto wao.
Kambi hili ni la pekee kwa sababu pia ni mtaa, kwa una walimu na baadhi ya raia. Wiki hii tumejifunza kuhusu nguvu za Mungu kwa mtumishi wake Elisha na tumeuona mkono wa Bwana. Shule ina maendeleo mazuri ya kielimu, shule ina wanafunzi wa kutosha. Nimeangalia menu ya watoto ni nzuri, watoto wako smart. Na nitoe wito, leta watoto wako shule ya CAPS Kongowe Adventist Primary na utabarikiwa sana. Kama wachungaji tumefurahi sana kuwa kwenye hili kambi na tumehisi ushirikiano mkubwa toka kwa shule na washiriki wa hapa.
Mwalimu mkuu wa CAPS Janet Kajiru amesema shule hiyo imeendelea kufanya vizuri katika sekta ya elimu na malezi, huku ufaulu wa darasa la 7 mwaka jana ukifikia alama A.
Ni shule lenye kanisa ndani la Nuru. Kwa waumini wote wa kanisa la Nuru tujue pamoja katika kumwabudu Mungu katika wiki hii ya kambi. Lakini pamoja na elimu hii ya dunia mbingu tulioipata, tunamshukuru Mungu pia katika shule yetu ya CAPS. Elimu ni nzuri na watoto wanafanya vizuri katika masomo darasani wanapofundishwa. Tukiangalia katika matokeo yetu yaliyopita mwaka jana, darasa la 7 walitoka na daraja A na wanaendelea vizuri katika masomo yao. Na darasa la 4 pia walifaulu vizuri. Hata mwaka huu tunaamini kwamba Mungu anaenda kufanya makubwa kwa watoto wetu wa CAPS. Nipende kuwakaribisha marafiki zangu, ndugu zangu. Karibuni mlete watoto wenu katika shule hii. Shule inalea watoto katika nyanja zote, kimwili, kiakili na kiroho. Katika kiroho tumeona mfano wa kambi. Kiakili tunajifunza elimu ya taaluma darasani, tuna elimu za kompyuta, tuna na masomo mengine kama jiografia na hesabu. Lakini pia kimwili lishe ni nzuri, watoto wana afya na wanamtukuza Mungu.
Ndugu Tryphon Sichone ambaye ni mhazini wa shule hiyo amesema ada za shule ni nafuu na zimepangwa kwa namna ambayo kila mzazi anaweza kumudu.
Habari ya ada zetu zinabebeka vizuri kwa sababu ada zetu zinalipwa kwa awamu. Tunalipa mpaka mara 4. Unaweza kuwa unalipa kidogo kidogo. Sisi ukituletea 200,000 tunapokea, 300,000 tunapokea. At the end of the day mtoto ataondoka akiwa amemaliza. Hatushindwani na watoto. Kwa hiyo wazazi, ada zetu zinabebeka.
Mchungaji Samuel Robert, mlezi wa shule hiyo na kanisa la Adventista Sabato Nuru, amesema juhudi za kiroho zimezaa matunda baada ya wanafunzi 17 kujitoa kwa hiari yao kubatizwa.
Tumebarikiwa sana kuwa na mwitikio mkubwa sana hususan mwaka huu ambapo tumekuwa takribani kambi limekuwa na watu 1800. Hii ni jambo moja kubwa sana ambalo Bwana amejishindia. Kwa nini? Ni kwa sababu tulialika wazazi waje wafunge kambi na watoto wao. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho ni cha pekee sana. Ninapenda kuhamasisha wale ambao mnaendesha makambi ya shule, tujitahidi sana kualika wazazi wetu. Hata kama si Waadventista, hao wanapokuja kwanza kabisa wanafurahi na wanaleta sadaka zao za shukrani kwa Mungu wao. Kwa nini? Ni kwa sababu ndio sikukuu pekee ambayo ni ya kuhitimisha mwaka na kufungua mwaka mwingine. Zamani katika Israel watu wa Mungu walielezwa kupitia Musa ya kwamba kutakuwa na sikukuu ya vibanda kwa siku 7, na hapo walikaa watoto pamoja na wazazi wao, walifundishwa maadili, walifundishwa amri, walirejeshwa katika tumaini kwa Mungu wao. Na kwa sababu hiyo hapa tumebarikiwa sana. Tunashukuru kwa ajili ya wahudumu wetu ambao walikuwa pamoja nasi, Pastor Mautola Lumbe, lakini pia tulikuwa na Pastor Jerome Mabu, tulikuwa pia na Pastor Kasela Sakagomba. Katika kambi letu tumeona ya kwamba kumekuwa pia na mwitikio kwa sababu ndio kwa mwaka ndio muda pekee ambao huwa tunabatiza watoto. Hatubatizi katika juma la kufungua mwaka wala kufunga mwaka. Ni wakati wa makambi. Hata serikali inajua kwamba ndio wakati mahususi ambapo sisi kama taasisi huwa tunapokea watoto. Watoto wamejitoa wa kutosha na tumeweza kupata ubatizo wa roho 17 ambazo zimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Hakika atakuwa mlinzi wao, atakuwa kiongozi wao na ataweza kuwasaidia katika yale yote ambapo ni magumu.
na hakika ya kwamba watatembea wakimtumaini huyu Yesu. Tunashukuru pia hata goli la kambi tumevuka kwa kishindo. Huyu Mungu ni mwema katika maisha yetu.
Nao wazazi pamoja na watoto wameeleza namna kambi hilo limekuwa baraka kwao, wakisisitiza umuhimu wa malezi ya kiroho sambamba na elimu.
Mtoto wetu sasa ni Ellen Tumaini Josia, amefanikiwa kupata ubatizo kwa huduma ambayo imekuwa ikiendelea katika kambi la mwaka huu. Mtoto wetu ana miaka 13 na amekuwa ni mbaraka kwa familia, na alivyojitoa ilikuwa ni ghafla tukapata taarifa kwamba yuko tayari kwa ajili ya ubatizo. Nasi pia tumeshiriki kwa ibada ya leo na tunaendelea kumtukuza Mungu kwa mtoto huyu. Na hata hivyo shule yetu tunaendelea kuona matokeo yake yalivyo makubwa. Maisha ya kiroho, huduma zinazotolewa, lakini pia hata huduma za chakula zinapokuwa zikiendelea katika watoto wetu, na kutunzwa kwa watoto wetu kumekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Na kwa maisha haya basi tunamsifu Mungu wa mbinguni kwa upendo wake ambao amedumu daima kuendelea kuwa nao. Na hakika nimeguswa pia nikahisi kwamba nina sababu ya kutoa shukrani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna sapoti taasisi yetu ya shule na kuona namna ambavyo, kwa sababu ni kituo cha uinjilisti, ni kituo cha utume, tumeguswa kama familia ya kuweza kusapoti hata kuweka dirisha moja la vioo kuhakikisha kwamba inakuwa ni jengo zuri kwa watoto wetu.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Bakari Mshuza, niko darasa la 7. Kwa mwaka huu ninaenda kuhitimu. Pia katika makambi haya tumejifunza mengi kuhusu Elisha, tumejifunza hakika Pastor Luba hatutaweza kukusahau kwa mambo uliyotutendea. Sisi kama wanafunzi tunatoa shukrani zetu kwako, tunakushukuru sana kwa maana umekaa mioyoni mwetu siku zote na tutaendelea kukumbuka. Nimeamua kubatizwa kwa sababu nimeamini kwamba yupo Yesu mmoja ambaye ni wa Adventista wa Sabato ambaye tunapaswa kumwamini.
Kwa majina naitwa Eli Castro. Kwenye kambi hili nimejifunza wapi tunatakiwa twende tunapopata shida. Tulijifunza kisa cha Elisha ambapo watu walipopata shida walienda kwa Elisha. Kwa hiyo nimejifunza wapi pa kwenda. Tunapopata shida tunatakiwa tuende kwa Yesu.
Nikiripoti kutoka shule ya awali na msingi Kongowe CAPS ya kanisa la Adventista Sabato, mimi ni Mngereza Mtambo, Mbiu ya Kusini.
Mchungaji wa mtaa wa Mkwajuni Medad Kiinga pamoja na mchungaji wa mtaa wa Makongolosi Mola Edward wamesema matokeo hayo ya watu kubatizwa ni matokeo ya mikutano ya makambi mwaka 2025 ambayo imekuwa na mwitikio mkubwa kwa washiriki kujitoa kwa hali zote.
Naitwa Mchungaji Medad Kinga, ni mchungaji wa mtaa wa Mkwajuni. Makambi ya mwaka 2025 yamekuwa na mguso mkubwa kwa sababu maandalizi yalikuwa ni mazuri, watu walikuwa wamehamasika. Tumebarikiwa sana na huduma zilizokuwa zinafanyika za wachungaji wetu wageni waliokuwa wakihudumu katika makambi haya, na mafundisho yao yamegusa watu wengi sana, na kwa maana hiyo tumekuwa na programu ambazo zimeleta watu wengi sana kwa Yesu. Maana mpaka tunapoenda kuhitimisha makambi hivi leo tumekuwa na watu wapatao 35 ambao wamezaliwa upya kwa njia ya ubatizo.
Naitwa Mchungaji Mola Edward, ni mchungaji wa mtaa huu wa Makongorosi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kambi hili la mwaka 2025 hapa Makongorosi, maana namshukuru Mungu roho 38 zimezaliwa upya kwa njia ya ubatizo. Lakini pamoja na hilo, mahudhurio yamekuwa ni mengi sana. Tumeweza kupokea wageni zaidi ya 40 kwa jumla na wastani wa wiki nzima. Lakini pamoja na hayo, kwa kweli mwitikio ni mwingi. Tumebarikiwa na watu wametoa sadaka na kumtolea Bwana wao. Kwa ujumla tumemuona Mungu katika kambi hili.
Akielezea uzoefu wa kazi ya Injili nchini Tanzania, Mchungaji Titus Koriri kutoka nchini Kenya aliyehudumu katika makambi hayo ameshukuru Mungu kwa mavuno yaliyopatikana na kutoa wito kwa waumini kuendeleza kazi ya Injili mahali kote.
Kwa hivyo kufikia sasa hivi nataka niseme ya kwamba nimefurahia nchi hii Na ni nchi ambayo ina rutuba ya Injili, ambayo watu wa Mungu wako tayari kusikiliza, kupokea na kusambaza kwa mtu mwingine. Kwa kweli mwito ama kazi hii ya uchungaji ni mwito, na mara nyingi tunapoona roho za watu zikiongoka kwa sababu ya huduma yako kama mchungaji, hapo ndipo kuna raha. Yule mtu ambaye anafanya service providing ama service provision, kama ni kinyozi ama ni mtu wa kazi yeyote ile, anapoona customer amefurahi, anafurahi zaidi. Lakini sisi tunapoona watu wamemgeukia Yesu ni furaha sana. Kwa hivyo faida yangu kama mchungaji na raha yangu kubwa ni kuona ya kwamba kupitia kazi na huduma ambayo ninafanya kwa Mungu wetu, ninaona watu wengi wanazidi kukubali na kugeuka kwa Yesu. Tuishi kwa misheni ya kanisa, misheni ambayo ni kueneza ujumbe wa malaika tatu na kuwavuna wengi waingie katika zizi la Bwana tunapotazamia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hivyo nawaambia Watanzania tuendelee kushikilia kazi hii ya Mungu na kuitikia mwito wa kwenda kwa niaba ya Yesu.
Aidha, washiriki wa kambi pamoja na waumini wapya waliobatizwa nao wameeleza furaha ya mafanikio yaliyopatikana na kusema watadumu kuifanya kazi ya Mungu huku wakijiandaa na msimu ujao wa makambi mwaka 2026.
Kwa kweli najisikia furaha ya ajabu na amani ambayo sikuitarajia na wala sijawahi ipata hapo nyuma kabla sijabatizwa. Makambi haya nilianza kuhudhuria siku ya Jumanne. Kwa kweli toka hapo sikutamani kuyakosa kabisa. Na mafundisho nilivyoyapokea, nimeyapokea kwa namna ya tofauti na yamenisaidia sana ndani ya hizi siku nilizohudhuria.
Kabla ya kubatizwa nilikuwa sio Mwadventista. Ninajisikia salama kwamba sasa niko ndani ya Yesu na Yesu huyu ndio njia salama. Ninapokutana na makundi haya tofauti, msimamo wangu mimi ni kutokata tamaa.
Msimu huu wa makambi kwa mwaka 2025 katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini imekuwa na mwitikio mkubwa, kwani washiriki wamejitoa kuhudhuria na kushiriki katika kazi ya Injili kupitia sadaka ya kambi na ugawaji wa vitabu kwa watu wasiomjua Mungu. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Don't understand why you waited so long. I am God. I will be exalted among the heathen.
We heard music from all over the world and in so many languages and styles.
Tulishuhudia muziki kutoka kila pembe ya dunia kwa lugha na mitindo mbalimbali. Kwaya, vikundi vya watu wanne, okestra na vikundi maalumu viliimba.
Ukumbi wa maonyesho ulikuwa na mamia ya vibanda na ungeweza kupotea ukijifunza njia zote ambazo watu wanatumia kumshuhudia Yesu. Karibu na lango kuu la maonyesho kulikuwa na mnyororo mkubwa wa historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, vyuo vikuu, mashirika ya kimisheni, wachapishaji na huduma za vyombo vya habari zote zilihusishwa. Lakini sababu kuu ya tukio hili ni kufanya kazi rasmi ya kanisa. Masuala ya ajenda yanawasilishwa kwa wajumbe kutoka jukwaa kuu. Wajumbe wanawakilisha waumini kutoka kona zote duniani, wanaketi kwenye eneo maalumu, na ndipo wajumbe hupata nafasi ya kutoa maoni na mitazamo yao. Kikao hiki kilishuhudia mabadiliko kwenye uongozi wa kanisa na kuchaguliwa kwa viongozi wapya wa kanisa. Sura mpya ya kanisa ni pamoja na mchungaji Elton Kola, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Richard MC Edward, katibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Paul Douglas anayeendelea kama mhazini mkuu wa kanisa ulimwenguni. Watu walichaguliwa pia kuongoza maeneo 13 ya kanisa duniani kote, na Jumamosi ya mwisho ya kikao ilikuwa ya kusisimua zaidi, ikiwa siku iliyojaa watu wengi zaidi, maelfu kwa maelfu ya Waadventista wa Sabato walikusanyika kwa ibada. Mfano mdogo wa tutakavyokuwa mbinguni tukiimba wimbo wa furaha wa Musa na Mwanakondoo. Mchungaji Kola alihubiri asubuhi hiyo akiwasilisha mwelekeo wa kimkakati wa kanisa kwa miaka 5 ijayo, akisisitiza umuhimu wa kuzingatia misheni ya kanisa ulimwenguni kote. Wanawake walikuwa sehemu muhimu sana ya kikao hiki, wakishiriki katika maamuzi, walikuwa kwenye kamati, walihusika na tafsiri, vipindi vya moja kwa moja, kamera na msaada wa kiufundi. Lakini pia walionekana kwa mvuto mkubwa katika mavazi ya kitamaduni kutoka Afrika Magharibi. Walikuja na nguo zenye rangi na mitindo mbalimbali. Kutoka Asia walikuja wawakilishi wa Korea Kusini na Japani na mavazi mepesi ya kupendeza. India na Sri Lanka nao hawakubaki nyuma. Amerika Kusini walijitokeza kwa nguo za maua zenye furaha. Wanawake hawa wa Kiadventista wanaonyesha kwamba wanajenga kazi ya Mungu kwa uwezo na uaminifu. Katika kikao hiki, kanisa liliweka mkazo mkubwa kwenye uinjilisti wa kidijitali. Hope Channel pamoja na Adventist World Radio na juhudi binafsi zote zilihamasishwa kupitia mikutano wa Gain, makongamano ya media na mpango wa Digital Strategy for Mission. Kanisa linaendelea kutumia Instagram, YouTube, Facebook na njia nyingine zote za mitandao kueneza habari njema ya wokovu. Muziki pia ulichukua nafasi ya kipekee. Kila siku kulikuwa na maonyesho ya vikundi mbalimbali vya muziki kutoka kila bara. Ilikuwa kama ladha ya mbinguni, na Jumamosi ya mwisho ilishuhudia zaidi ya watu 40,000 wakiimba pamoja nyimbo za sifa. Wimbo wa Haleluya uliimbwa kwa nguvu kama kusikika mbinguni. Uongozi wa kanisa unazidi kuimarishwa kupitia mafunzo maalumu kwa njia ya kuwezesha viongozi kuwa na maarifa ya kiutawala na huduma ya kiinjilisti. Katika masomo ya shule ya Sabato, walimu walifundishwa jinsi ya kufanya mafundisho yawe ya kuvutia, yakihusisha ushiriki wa washiriki, maombi, ushiriki wa kimisheni. Kikao cha 62 cha mkutano mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kilikuwa ni tukio la kipekee. Vijana waliowakilisha walituma salamu kwa ndugu na marafiki waliobaki nyumbani, wakiwaalika kuhudhuria tukio lingine la mkutano mwaka wa 2030. Maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali, lugha mbalimbali walikusanyika pamoja kwa lengo moja, kukuza tumaini la kurudi kwa Kristo. Katika kikao hiki, mataifa yenye vita waliishi kwa amani, wakikumbatiana kama ndugu. Kila kura na kila mpango ulikuwa unajadiliwa, uliwakilisha mshikamano na tumaini. Shauku kwa kila mmoja Ni kwamba tusipokutana tena katika mkutano mwingine hapa duniani, basi tukutane mbinguni, mahali ambapo kila kabila, lugha na taifa litakusanyika mbele ya mfalme wa wafalme.